Kwa hiyo mtumishi, kwanza karibu sana. Hii ni familia yangu, huyu kaka yangu, huyu pia kaka yangu. Ila hapa ningeomba zaidi tupate kufanya lolote, ukiwa we kama mtumishi wa Mungu, kama uliweza kunisaidia mimi, pia uweze kuisaidia hii familia, especially kakaangu hapa, umtoe kwenye vifungo vyote.
Yaani umfungue mapepo machafu yatoke, awe kiumbe safi kabisa na Bwana ampokee.
Awe kama sisi basi.
Mimi nadhani hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote kinachoshindikana. Kwa hiyo nadhani kwa sasa ningeomba tu tusimame ili tuweze kuomba na tuweze kumkabidhi mikononi kwa Bwana.
God have mercy upon us.
Samahani, unaweza ukasimama kidogo.
Inuka kaka.
Inuka tu sana.
Inuka tufanye maombi.
Inuka tusali. Maombi.
Nadhani hili ni pepo la kiburi. Acha sasa tuanze nalo. Najua kwa Mungu hakuwezi kushindikana chochote. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukimleta kijana wako Nanga, namuombea na kutoa mapepo yote machafu ambayo yanamwandama. Baba, pepo la uzinzi Jehova, pepo la ubishi, pepo la kiburi, pepo la umaskini nalitoa na kuliweza Mungu, na achilia moto, moto wako fire, pepo la ngono likaweze kutoka, ambalo Mungu linaweza kumzuia katika maendeleo yake ya kila siku.
Hilo la ngono aliache. Yote toa, la ngono aliache.
Nalitoa Jehova, toka pepo la ngono, toka liaje usika, toka pepo la ngono, toka Jehova, toka, toka Jehova, naomba pepo la ngono likaweze kutoka, pepo la uzinzi ndio ambalo naliona, pepo la uzinzi.
Mwambie. Mwambie. Mwambie la ngono aliache. Atoe mengine. Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Asante Yesu, asante, asante kwa sababu Mungu unajibu.
Nimetoka kumwambia huyu baba. Usikatishe. Usikatishe.
Asante.
Wewe ombea mapepo yote toa, la ngono acha. Hilo la ngono acha. Nimetoka kumwambia huyu. Yote ombea, la ngono acha. Hilo la ngono acha. Endelea. Endelea.
Nadhani huyu inabidi nimpe dozi. Dozi ambayo itakuwa ni kubwa kwa sababu pepo. Baba, angalia kijana wako. Ni mapepo yanayomuongoza. Pepo la ngono toka.
Hilo sio. Ongea hayo mengine ya ubishi sijui nini.
Toka. Pepo la ngono toka. Fire.
Amen. Brother, nenda.
Sasa mimi nakwambia unielewi.
Shoga yangu, naomba umpigie mume wangu nione ananipenda.
Hiyo hapo. Basi na wewe ujiamini wewe.
Bwana, mpigie.
Ngoja nikuonyeshe sasa. Napendwa na wewe.
Mwambie vitu vizuri maana anapenda kubembelezwa tu.
Hello.
Vipi?
Safi shemeji, mi Kitutu.
Kitutu niambie.
Shemeji yangu, yani mimi shemeji yangu nakupenda sana. Yani hapa nilipo sijiwezi. Natamani leo uje nyumbani, nataka kuongea na wewe.
Nije kwako?
Si unajua mimi mtoto wa Kinyamwezi, mtu wa Tabora, nataka nikupe mambo matamu shem.
Wewe jiheshimu wewe, mshenzi nini wewe? Hujui kama mimi natoka na shoga yako afu unaniambia nije nyumbani kwako mimi nije kufanya nini? Fanya mambo yako.
Shemeji. Shemeji. Umeamini kama unapendwa?
Nimesikia.
Umeamini kama unapendwa?
Nimeamini shoga yangu.
Mwanamke kujiamini kama unavyoona mwanaume kanipa shiti hatari. Yaani baby, pale wakati naongea nao umenikazia kweli yani.
Ni lazima niigize, si unajua watu wakaole sisi.
Basi na yeye ukuwepo.
Kwani ulinuna?
Kidogo si nilijua nakuja kuonana.
Yaani hawa wanawake nisijui wapewe nini kiukweli. Yaani mimi mwanamke nimempa kila kitu, nimehakikisha kwamba naweka kila kitu kiwe sawa. Sio kama mimi labda nampenda sana, yani kwamba ndo kusema yani ile, lakini kinachoniuma ni kwamba mimi nimempa kila kitu. Hebu tizama. Juzi nimempeleka showroom, kaenda kuchagua gari mpya. Nimempa gari, kila kitu. Hivi ni mwanaume gani sasa hivi ambaye anaweza akajitolea akakupa kila kitu alafu bado ananichiti? Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi kiukweli kwa sasa hivi Sina kusaidia mtu.
Wewe usilie.
Mimi sio kama nalia labda, mimi sio kama nalia.
Ya, uko sawa, uko sawa.
Lakini mimi ninachokisema kwa sasa hivi ni kwamba mimi nataka nimkomeshe huyu ambaye anatembea naye. Na mimi nawaaminia nyie, sina ninayemwaminia mtu mwingine. Kwa hiyo ninachotaka mimi mkimaliza kila kitu mimi nitaongeza pesa. Kwa sasa hivi ilikuwa ni kumpata tumshikisha adabu, lakini sasa hivi nataka tumuue kabisa. Yaani tu apotee tu kwa sababu yule ndo ananiharibia mimi furaha yangu.
Okay, baby. You know I love you. You know I love you. And me and you, we gonna be alright together. Sasa ulifikiri mimi Kiingereza sio?
Hilo swala
Bye.
Tutalifanyia kazi. Lazima tulifanyie kazi.
Hilo swala tulifanyia kazi.
Sasa wanangu, leo ndo siku special ya kuwaonyesha nyie shemeji yenu. Maana mmekuwa mkikaa hapa mnanionaga mimi mzembe. Cheki chuma hiki. Cheki chuma hiki. Na sio kama eti uaga na enjoy naye siku moja huyo mchumba we akinichukua mimi tunakula bata town, tunakula bata hoteli yoyote, yeye ndo anatoa hela. Mimi sina kwambia
Je.
Mshaanza blaza, angalia, blaza angalia. Ah, madogo mimi nawaambiaga. Mimi ndo hodari wa kukamata pisi kali, afu pisi zenye hela zinanihudumia. Angalia hii pisi.
Utapata matatizo je?
Eh?
Wewe achana naye.
Ah, wewe angalia we nini we Musa wivu tu, angalia hii pisi.
Achana naye je. Je, achana.
Angalia hii pisi. Afu niambie sasa. Niambie.
Kwa hiyo hapa blaza tunaanza kazi sasa hivi au
Washenzi hawa?
Sisi tunakusikiliza wewe.
Kama sasa hivi tunamaliza tu.
Ona hii pisi.
Haina kusaidia mtu yoyote, tunamaliza tu.
Wewe shetani kweli.
Njoo tubonge basi.
Oh, sasa mimi nilikuwa naongea naye huyu.
Sasa umesikia je? Njoo tuzungumze.
Wewe tuzungumze hii pisi kali lakini.
Wewe shetani kweli.
Kali kabisa.
Wewe shetani kweli.